Ni matukio mengi mazito yametokea katikati ya wiki hii, kwani baada ya Ijumaa iliyopita mpaka kuja hapa, mengi mazito kama ambavyo umeyaona hapo, na uwezi amini kuna mzigo mwingine mzito zaidi, tani kwa matani ya matukio ambayo tumekukusanyia. Tafanyaje sasa? Itabidi tukutane nao kwenye YouTube ya Soudy Brown. Ukiingia kwenye bio yangu Instagram, Twitter ama Facebook @SoudyBrown, kule utakutana na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye page ya YouTube ambayo kuna mtiririko wa matukio mengi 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 ya kutosha. Moja kati ya vitu ambavyo vimejadiliwa sana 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 wiki hii kwenye Vimbweta ni ile video ambayo ilitokea siku ya uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanganyika, tarehe 9 Disemba ile pale uwanja wa Uhuru. Kama unakumbuka, ni ile video ambayo Wajeda wanapita wakitoa tano ngwa kwa Fid Q, ngwa kwa Sarafina. Unajua sio kitu cha kukichukulia poa kile, ujue matukio kama hayo yanatokea Tanzania tu. So huku na huku, huku na huku, kuna ripoti hapa tumekuandalia, naomba uisikilize kwa umakini, wahusika wameichukuliaje ile.
Hatimaye nchini Tanzania tumefikia miaka 60 ya uhuru ambayo maadhimisho yake rasmi yalifanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuna baadhi ya viongozi mbalimbali ambao walifanikiwa kuhudhuria maadhimisho haya muhimu. Rais Paul Kagame kutokea nchini Rwanda, lakini pia rais kutokea nchini Msumbiji, lakini pia rais mstaafu Joyce Banda kutokea nchini Malawi. Hii ni heshima kubwa kwa nchini Tanzania kupata viongozi wakubwa kama hao ambao wamehudhuria kwenye maadhimisho yetu muhimu. Kiupande mwingine pia kuna baadhi ya wasanii ambao walifanikiwa kuhudhuria kwenye maadhimisho haya muhimu ambao ni kama Sarafina, the Melanin Queen, lakini pia alikuwepo Fid Q, alikuwepo Angela kutokea Konde Gang, alikuwepo Madi, lakini pia alikuwepo Young Killer Msodoki. Japokuwa Young Killer kwa sasa hivi hatumsikii fulani hivi kwenye mziki, ila kwenye kusherehekea bwana akasema hii ni nani akae nyuma, mimi lazima niwe mbele ili nionyeshe kwamba miaka 60 ya uhuru na mimi nimo. Baada ya matukio kuisha kwenye uwanja wa Uhuru, sherehe zilienda kumalizikia Ikulu ambapo baadhi ya viongozi waliongezea vyeo, lakini pia msanii Barnaba alipata nafasi ya kutumbuiza mbele ya viongozi mbalimbali Ikulu. Juu ya matukio yote hayo, kuna moja ya video ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha baadhi ya askari wakitoa salamu kwa wasanii. Hii imekaaje? Hii inaonekana ni kwamba kuna heshima ambayo askari wanaitoa kwa wasanii, na tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja ambaye alipewa salamu hiyo, ambaye huyu ni Sarafina. Sarafina ana yapi ya kusema kuhusiana na ile video ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii akipewa salamu na askari ambao walikuwa wanaingia kwenye gwaride?
Kwanza kabisa mi sijawahi kuattend sherehe za uhuru kwa sababu hazijawahi kunikuta huku. Mara nyingi nakuwaga nimesafiri, niko nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ilikuwa ni mara ya kwanza, na nilikuwaga najuaga kama unajua wale wakiwa kazini tu, yani ni kazi kazi nini, wagumu nini, lakini they are actually very friendly. So for me nilijisikia vizuri sana sana kwa sababu nilipata ile one on one interaction na wengine walikuwa ni fans na nini. Kwa hiyo for me it was a great experience kwa kweli, kusema kweli mpaka nimeiandika. Yeah, sidhani kama salamu ina shida. Salamu mi sijawahi kuona ikileta shida sehemu yoyote ile. Sana sana salamu waga inaleta amani tu na urafiki basi.
Tumemsikia Sarafina amesema kuwa kwa upande wake yeye amejisikia vizuri kwa sababu kizamani zamani alikuwa anaona kama wale wa jamaa wako kingangali fulani hivi wagaidi, lakini ile kupata tano kupewa salamu ameona ni kitu kizuri kwa sababu salamu haina tatizo kiupande wake. Mimi ni Binti Msakuzi na hii ni Wazee wa Mbanga.
Serikali kuu ya umbea, kipaumbele namba 1 umbea, namba 2 umbea, namba 3 umbea, umbea, umbea. Yes, naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa. Asante sana binti Msakuzi Wiki zijazo Binti Msakuzi ataendelea kuwa anatudondoshea vidonyodonyo vya kimbea kupitia Wazee wa Mbanga ya Clouds TV. So shukrani nyingi sana leo nazitoa kwa DC wa Insta, ingawa leo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kuhudhuria kwenye show, lakini wiki ijayo bila shaka tutakuwepo pamoja. Big shout out kwa producer Hussein Prof Paparaz, shout out kwa mzee baba hapo Isaac muona Mpanduka, muona cameraman wa Wazee wa Mbanga. Big shout out kwa mzee baba JB Kazumba kule kwenye mashine, umeona siku zote yeye anakuwa anasababisha tunaruka hewani namna hii. Naitwa Soudi Brown. Tunakutana tena wiki ijayo, Ijumaa ijayo kuanzia saa 3 usiku, kwa matukio ambayo labda yamekupita kupitia Wazee wa Mbanga na mengine mengi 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 zaidi. Ingia YouTube Soudi Brown. Bye bye.
Namba 3. Umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu. Mzee baba, samahani lakini